Huyo. Unajua hii county wamama, wacha niwaambie na vijana, si kuchekesha peke yake. Unajua saa hii mangi ikikuja hapa, hii nyani ipande juu ya hiyo miti ya bendera, watu wengi wataenda hapo kuangalia ndio ujue rangi ama hii ni mangi ni ndume ama ni kike. But kwa tumbo yake inakaa blue, lakini ikiwa chini huwezi jua hii ni kike ama ni ndume. Watu wa mlima huu, unajua sisi huko chini tumeamua kwamba leadership ya county inakuwa rotational. Ikitoka saa hii hapa chini Kimilili inaenda Kanduyi. Ikitoka Kanduyi inakuja hapa Mt Elgon, kwa vile hakuna Mt Elgon ila amesema. Tunataka irotate ndio mtu ya Mt Elgon awe governor bila kusema ati oh, ati sisi tunataka tuwe deputy, ati sisi tunataka tuwe, because mlima peke yake haitapitisha mtu, hamwezi pitisha. Mlima peke yake haiwezi pitisha governor. Tuko ka constituency sub county 9 na sisi kule chini zote tumeamua tutakuwa na mabadiliko. Hatuwezi sema ati Kimilili ndio iko na kware ya governor. Pana, tunataka msupport pia awe governor au anateua watu wengine kama vile Lusaka anafanya hivyo. Wewe rudisha gari, hiyo gari sio yako. Weka gari vizuri, minister asikie hii maneno ambayo tunaongea hapa, na wananchi ya mlima wasikie. Si hatuna move gari ama umetumwa na Didmus ufanye hivyo wewe? Tunataka Didmus asikie ya kwamba mabadiliko lazima kuweko ya governor. Tumepea Kimilili miaka 10. Tunataka hii iende kwingine miaka 10. Ikuje Mt Elgon miaka 10 kama mko tayari. Na itakuwa hivyo kama tumejipanga kwa njia kisawasawa. Tim Wanyonyi alinituma salamu, amenipea nilete hapa, mpokee hiyo salamu. Mpokee hiyo salamu ya gavana mpya basi, na muendelee nayo namna hiyo. Na okay, na nimesikia hiyo. Najua mnapiga kelele tu, lakini mi najua hiyo. Ile mi nataka kuona hapa saa hii. Hata ile vitu nilipewa niende nayo. Niende nayo. Wacha nione kama pesa hii hamtakataa, ninajua wazi hamtaki. Hii pesa mingi ambayo nimeleta, hata nilifikiria mko watu wengi, na kumbe ni wachache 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 wachache. Nimeona mko wachache, hata hii pesa hawezi maliza. Sasa baada ya hapa nione kama mtapanga laini, nifinye ama nisifinye. Nifinye. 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 Bas, baada ya hapa mnaunga huko line, hata kama itaenda mpaka Cheptais. Mimi niko tayari kufinya hiyo. Sawa sawa. Si bure ati mimi natembea bure hapa, nimetembea kama Tim Wanyonyi mwenyewe. Na nimebeba mfuko ile ambaye inaweza ku mama na baba na kijana ameenda nyumbani na kitu ambaye anaenda kupika kwa nyumba yake. Lakini mufikirie vizuri, muwe na mafikira sawa sawa kuhusu Tim Wanyonyi. Hiyo ndio ambayo naweza kuachia nyinyi. Huyu Didmus ni muongo, anawadanganya danganya hapa tu. Huyu ni muongo. Huyu ni kijana muongo.
Unaona amepanda miti 2 na anasema 20. Hiyo ni kuonyesha kwamba kila kitu hiyo anaongea ni ya uongo. Haya, baada ya hapo acha mimi niende, wale wanataka walifate kupapo chini. Sawa sawa.
Atuambie mambo ya miti. Hata nilimwambia amevaa tai ni kama alikuwa anakuja siasa. Siku ya siasa itafika. Si namna hiyo? Aya, ngoja ajisemee. Maunyoto. Haya.
Haya, bwana Madam Waziri wetu wa misitu, PS wetu na Harry Kimtai pamoja na ndugu wa Forest, hawa wajumbe wenzangu na wananchi wa Mt Elgon, Chamgei. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa, na nimefika hapa nimepanda miti 20. Kwa hivyo kama singefika hapa, hiyo miti 20 haingepandwa. Hii miti ni ya muhimu sana. Mbali na kuleta mvua, miti inashikilia udongo. Yale maafa ambayo yamekuwa huko Elgeyo Marakwet inatokana na miti ambayo imekatwa, udongo ikikosa mizizi ya miti ambayo inaishikilia inaporomoka, inaleta maafa ya kuua wananchi na kuharibu mimea ambayo wananchi wameweka. Kwa hivyo miti ni ya muhimu sana, lazima tupande miti. Na ndio tupande miti, lazima tuwe pia na uongozi mzuri. Uongozi mzuri ndiye inashikilia, ndio miti inapandwa na ingine isikatwe. Kwa sababu hatuwezi kuongelea hapa kupanda miti na tukose kuongelea mwenye atakuwa gavana ya Bungoma, ndio hii maneno ya miti kupandwa iendelee. Sababu hatutaki gavana mwingine mwenye anakuja alafu aanze kukata hii miti. Ama namna gani? Na nyinyi mkiona gavana ya Bungoma, mimi natosha ama sitoshi? Si mimi niko sawa sawa? Kwa hivyo maneno ya misitu na maneno ya siasa inaenda pamoja namna hivi. Na ndiyo maana kulikuwa pale na mchakato katika bunge la kitaifa. Wale wafanyikazi wa Pan Paper walikuwa wanalia ati pesa yao iwekwe kwa budget ilipwe. Mimi niliangalia nikaona pesa ya misitu, ya miti ambayo ilikatwa hapa Mlima Elgon, wale wakulima wenye walikuwa na hiyo miti pia lazima watafutie pesa walipwe, because hiyo kampuni Pan Paper ili collapse na madeni ya watu ya Mt Elgon ambao waliuzia miti hiyo shirika ile la Pan Paper. Ama namna gani? Jambo yangu ya mwisho, niende kuketi chini. Madam Waziri, uko hapa, tunakushukuru. Hii miti hii ambayo inapandwa hii Elgon hawa. Mimi nimekuwa pale nikizungumza na yule mkubwa ya misitu hapa Bungoma, na amenihakikishia kwamba wale askari wa misitu ambao walikuwa na mazoea ya kupiga wamama wakitafuta kuni kwa misitu, hiyo tabia wawache. Mimi nikiwa hapa nasikia uchungu wakati mama anaenda kutafuta kuni, anapata askari ya msitu yako pale, anaanza kuomba mama vitu ambaye Biblia inasema unafanya na bwana yako peke yake. Alafu anawekewa vikwazo ati ndio uruhusiwe uingie kwa msitu utafute kuni mpaka ufanye majukumu ya mama, na huyo sio bwana yako. Mimi Madam Deborah, hiyo tabia lazima ikome. Wamama waruhusiwe wakuenda msituni kutafuta kuni, na wakati msitu wachukue kuni ndio waendelee kulinda ile msitu. Hiyo hatuwezi kubali kabisa. Ukiangalia wanaume hawa, wamama hawa wako na malama mingi kwa mwili yao sababu ya kujeruhiwa na askari ya kulinda msitu. Nataka tubadilishe sheria hii. Msitu lazima ifaidishe watu ya sehemu hii. Pesa yoyote ya serikali ambayo inakuja sehemu hii, lazima wananchi wa hapa wapatiwe mstari ya mbele ya kupata hiyo pesa kwa mfuko ya kuhudumia ile msitu yetu ya hapa, kwa sababu tusipofanya hivyo wananchi hawa hawataona uzuri ya msitu hii ya kwenda mbele. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, mimi nawachia hapo, lakini ikifika mwisho 2027 mjie gavana ya Bungoma ni Arap Muyei Didmus Wekesa Barasa.